Naam, karibu sana katika channel yako pendwa ya Mikono Salama Online TV. Inaitwa Temperature Tatino. Leo tutakuwa na Waziri Mkuu ambapo atakuja kukagua miradi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu atakuwa ameambatana na viongozi mbalimbali wa serikali akiwemo Ummy Mwalimu, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa jiji na viongozi mbalimbali kama nilivyokutajia. Naitwa Temperature Tatino, fuatilia moja kwa moja utajua kiundani kabisa dhima, hazma, nini kimemleta huku BUZA, kwa ajili ya nini, nini kitatokea hapa hapa ndani ya Mikono Salama Online TV. Subscribe, share, like na comment. Asante.
Na viongozi wetu wa halmashauri ya manispaa, mstahiki meya, naona pia viongozi wa dini na wananchi wachache ambao mmekuja hapa. Mimi nimekuja kufanya ziara ya kuona miradi yetu inayojengwa kwenye maeneo haya na ili kujiridhisha hatua iliyofikiwa kama inakidhi mahitaji. Tumekuwa kwenye miradi mingine huko kuona barabara zetu, lakini pia tukaenda eneo la Temeke pale mjini ambako pako wazi, na sasa niko BUZA kuja kuona ujenzi wa kituo hiki. Mheshimiwa Waziri, nakuja hapa nikiwa najua kwamba hapa kuna mgogoro kati ya wamiliki wa eneo hili ambao ni Anglican Mission pamoja na manispaa yetu. Ni jambo jema kama eneo la kati la mji kama hili linapokuwa kubwa limebaki halitumiki vizuri sana, wale watumiaji wakakubali kwanza kutumia hilo eneo wanalotumia ili maeneo yanayobaki jamii iweze kunufaika. Lakini naamini kama manispaa ingekaa pamoja, wakazungumza, wakafikia hatima, wazee wetu wa kanisa wangeridhia. Hata hivyo, naambiwa mmoja kati ya viongozi wa kanisa walisharidhia kutoa ekari 5, na baadaye manispaa yenyewe ikaona haitoshi, wakaongeza wenyewe kimya kimya mpaka ekari 15. Sasa hiyo sina uhakika, lakini ningetaka pia nimpate mmoja kati ya wasemaji wa kanisa la Anglikana kama yuko jirani, kiongozi wa kanisa kama yupo vizuri. Hata hivyo, mradi huu haujaeleweka. Hiki ni kituo cha mabasi ya mikoani kama ulivyosema mratibu wa DMDP, au ni cha daladala zinazotoka Temeke mjini na kuja huku BUZA na maeneo mengine? Kwenye maandishi yananionyesha hiki ni kituo cha mabasi ya mikoani. Haya, hiyo mikoa inayokuja hapa BUZA wanapitia wapi? Mkurugenzi, sasa mkurugenzi ni mpya, mchumi njoo hapa mchumi. Wewe ulikuwepo toka mnapanga panga, tuambie hiki ni kituo cha mabasi gani? Mpe cha kusemea.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa namna ilivyopangwa, ingawa na mimi ni mgeni, ilipangwa ndio, nimekaimu na kama miezi 3 sasa.
Na wewe ni mgeni. Na wewe ni mgeni. Umekuja lini? Umekuja lini? Hapana, mimi namtaka mwenyeji.
Mratibu anaweza kusaidia.
Haya, mratibu yuko wapi? Nitakuwa nakuonea. Mwanasheria wa halmashauri. Mwanasheria wa halmashauri. Wewe una muda gani kwenye manispaa?
Ndio mheshimiwa.
Una muda gani manispaa?
Manispaa na miaka 3.
Miaka 3.
Ndio.
Wewe mpango huu wa maridhiano hapa unauelewa?
Nauelewa Mheshimiwa Waziri.
Na wewe kama mwanasheria ulihusika katika kukubaliana na kanisa?
Hapana.
Wewe kama mwanasheria hukuhusika kwenye makubaliano kati ya manispaa yako na kanisa,
Labda Mheshimiwa Waziri Mkuu ikupendeze, sisi kama CMT tuliletwa hapa huku tukiwa tukiona haya majengo tayari yameshajengwa.
aliwaleta nani?
Alituleta aliyekuwa mkurugenzi wa manispaa ya Temeke.
Wewe kama mwanasheria tumia nafasi yako mwanasheria kuhoji hatua iliyofikiwa makubaliano yako, kwa sababu hakuna kitu kinaendeshwa ndani ya manispaa bila wewe kujua.
Ndiyo mheshimiwa,
Uliuliza, majibu uliopewa
niliuliza kwa maana ya kumwandikia dokezo mkurugenzi, kwa sababu pia kulikuwa kuna mgogoro. Kwa hiyo nikamshauri mkurugenzi kwa sasa tujiridhishe kwanza na umiliki wa hili eneo, alafu ndio miradi iweze kuendelea. Hali ya sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kwamba tupo kwenye hatua ya kulipa fidia. Kanisa wao waliridhia kutupa sisi ekari 5, lakini sisi tulikuwa tuna kiu ya kupata ekari zaidi 13. Kwa kanisa likasema hapana, kwa sababu
mpaka hapo mpaka hapo. Yeye mliomba ekari 5, wao waliomba ekari 5, yeye mlikuwa na kiu ya ekari 11.
walitupa ekari 5.
Ile eneo mlilojenga lina ukubwa gani?
Ile eneo mheshimiwa, labda afisa ardhi kama yupo hapa angenisaidia, lakini ninachojua Mheshimiwa Waziri,
Wewe hujui kabisa, wewe hujui kabisa, wewe mwanasheria hujui, yaani hujui miradi yako kwenye halmashauri yako, na hujui miradi hiyo inaendeshwa kwa makubaliano gani. Mwanasheria wa manispaa, sema sijui, sema sijui, hujui.
sijui
Mheshimiwa Waziri, mwanasheria hajui miradi inayoendeshwa kwenye halmashauri yake, na kila mradi lazima kuwe na utaratibu. Kama miradi mikubwa hii, naona Wachina hapa wanafanya nini? Naona Wachina hapa wanafanya nini?
labda Mheshimiwa Waziri Mkuu niseme
Nawaona Wachina hapa wanafanya nini? Sio wakandarasi.
wanafanya ni wakandarasi.
Mpaka mnaingia mkandarasi na Mchina kutoka China na nyie mko hapa, wewe hujui mwanasheria. Umeletwa hapa umekuta miradi imeshaendelea. Uliwahi kumwambia katibu mkuu wako kwamba huku kuna jambo bovu linaendelea? Ulimwambia katibu tawala wako wa mkoa kwamba huku kuna jambo linaendelea? Umemwona mkuu wako wa wilaya kumwambia kwamba hapa kuna jambo ambalo linaendelea?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nilichofanya ni kuandika dokezo kwa mkurugenzi wangu, lakini pia vile vile hata
Kama mkurugenzi alikuleta hapa, wewe ukiwa hujui unampelekea dokezo la namna gani? Niambie ulimwambia nini mkurugenzi wako?
nilimwambia kutokana na malalamiko yaliyopo tusimame pale.
Kuna malalamiko hapa.
Ndio.
Yapi?
Kwanza Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili eneo lilikuwa linadaiwa na Wizara ya Ardhi kiasi cha fedha sikumbuki vizuri, lakini 1 billion point.
Mwanasheria huyu unapita.
Lakini
Niseme kwamba kutokana na madokezo kutoka kwa mwanasheria wa manispaa, dokezo hilo lilikuja likimshauri mkurugenzi, na mimi nikakaa na wakuu wa idara kuwauliza kwamba utaratibu umefuatwa. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilifika hapa mwenyewe kujionea, si jana, lakini katika siku tatu za kwanza, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshasikia kuna matatizo. Kwa hiyo dokezo hilo lilipofika kwangu likieleza kwamba hakuna mgogoro wa namna yoyote ile, tunaweza tukaendelea, lakini nikafanya jitihada za kuwasiliana na kanisa Anglican kuwauliza kwamba je, hakuna mgogoro wowote ambao uko katika mantiki hiyo ya kutaka kuendeleza eneo ili tusije tukaingia gharama. Walinihakikishia, na hata leo asubuhi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimewasiliana na kiongozi wa kanisa akaniambia kwamba hakuna.
Una namba ya simu?
Ndio ya tumpigie.
Hebu pigie simu.
Yeah. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niruhusu niendelee.
Na mimi nitoke zangu Ruangwa nije Buza napitia wapi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hicho ndicho nilichohoji kwamba inawezekana vipi, kwa sababu hata pale Mbagala kuna eneo zuri tu kuna eneo zuri ambalo linaweza likajengwa, nadhani linamilikiwa na Chama cha Mapinduzi.
Lakini pale tulipotoka Temeke bado kuna eneo. Kwa hiyo umtoe mtu Mbagala aje kupanda basi huku anaelekea Ruangwa, ni maamuzi ambayo hata mtoto mdogo hawezi kuafiki. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mpango wa hapa Waziri Mkuu, kwa sababu tayari makosa yameshafanyika na Mheshimiwa Waziri Mkuu, pesa imeshaingia ya walipa kodi.
Mpango wenu hapa ni nini?
Ushauri wangu kama mkurugenzi, ningeomba kama inawezekana hili libadilishwe matumizi, tufikirie namna nyingine ya ku hizi haya majengo haya yatumike kwa namna nyingine, lakini stendi ya mabasi ya kwenda kusini haingii akilini, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mimi sina mashaka kama mtaamua vinginevyo, lakini nataka niwaulize, mliposema tunajenga kituo cha mabasi kwenda mikoani, mikoani sio kusini tu, hata huko watakuja BUZA, watakuja barabara gani?
Haiwezekani, haiwezekani Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Na hii plani mlioichora hii ya mabasi ya aina gani, ya huduma zipi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, chochote kilichofanyika hapa kimefanyika kwa makosa.
Mkurugenzi, fedha hiyo mmeitoa wapi?
Mtunza fedha tafadhali.
Mkurugenzi, wewe umeingia ofisini, unajua fedha iliyojengwa hapa mmeitoa wapi?
Ndio. Ndio.
Si umempokea huyu Mchina, unamlipa fedha kutoka wapi?
Ndio. Ndio.
Unamlipa fedha kutoka wapi?
Ni ndani ya mkataba, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mkataba fedha mnatoa wapi? Huo mkataba mnasema fedha yenyewe mnatoa wapi?
Ni ya mkopo ya World Bank, ya serikali, sorry.
Kopa World Bank.
Wa serikali, wa serikali.
Unasema serikali World Bank. Hapo unataka kusema nini?
Yeah, wa serikali.
Serikali kwa maana hivi. Nyie mna mkopo wa bilioni 19 kutoka CRDB.
Ni kweli upo.
Ni huo. Kuna grace period ya miezi 6 na kuendelea. Wao wamelipa mwezi wa pili, hela walitoa wapi kama hawajazitumia zile za mwanzo? Na kwa nini waliharakisha kuzilipa? Na je, ziliingia benki? Mbili, tafuta mweka hazina aliyehusika kuikopa hiyo fedha bilioni 19 na mkurugenzi popote alipo, labda kama ametangulia mbele za haki, arudishwe Temeke kuja kujibu hivi.
Ndio. Mheshimiwa Waziri Mkuu, yule mkurugenzi alishafariki kama alivyosema mweka hazina.
Mweka hazina
Mweka hazina amehamisha.
mtafute popote, hawezi kuhamishwa huko akiwa na matatizo.
Ndio mkuu.
Na kitendo kilichofanyika manispaa, wale wenye shida shida wale wote wamehamishwa haraka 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 haraka. Kila anayekuja hapa na miezi miwili na mwezi mmoja na miezi mitatu, mlikuwa mnakimbiza haya, mlikuwa mnajua. Mwanasheria unajua kila kitu. Leo unasema mradi huu hujui na unajengwa huko chini ya manispaa yako, na kuna mkandarasi Mchina. Huwezi kufanya Mchina halmashauri bila kuwa na mkataba, na hakuna mkataba unaoweza kuingiwa ndani ya halmashauri bila wewe kujua. Alafu unasema unajua, na unasema mimi nilikuwa naandika madokezo. Ulikuwa unaandika madokezo ya nini na wewe hujui? Maana yake hujui kitu. Huyu akae pembeni kwanza, hajui, hawezi kutuongozea halmashauri yetu. Kama miradi inaendeshwa huku ya wananchi na fedha za serikali, alafu kwa siku hajui, alafu anadanganya, anabadilika, nilikuwa naandika dokezo, alafu anatetewa, huyu ndio alikuwa mpiganaji. Alikuwa anapigania nini? Tumepoteza fedha nyingi sana. Ulikuwa unapigania nini? Nani? Ulikuwa unasifiwa hapo wewe mpiganaji, ulikuwa unapigania nini? Hamna kitu. Subiri huko, kaa pembeni. Mkurugenzi, kama nilivyoagiza, wale waliojenga barabara kilomita 1.8 kwa bilioni 5 wale peleka mahakamani.
Ndio mkuu.
Wote peleka mahakamani. Hatuwezi kujenga barabara lami kilomita 1.8 kwa bilioni 5 na milioni 500. Haiwezekani. Tumejenga barabara ya kilomita 5.5 kuongeza na ile bilioni 16 sawa na kilomita 1 bilioni 3.1. Haiwezekani. Barabara tano tunajenga kwa shilingi milioni 500 mpaka kutoka milioni 100 bilioni 1.2 imezidi sana bilioni 1.5. Kilomita 1 bilioni 5. Mmekopa milioni 19, mmeanza kulipa madeni, sisi mmetoa wapi hela? Kwa nini mliharakisha benki? Hii manispaa ilikuwa na shida, warudishe wale wote wote wote, peleka mahakamani. Wale watatu kesho kutwa. Huyu mwanasheria haelewi hata halmashauri yake, akae huko atafutie mahali pengine. Mheshimiwa Waziri hajui miradi, tunapata hasara kwa sababu mwanasheria hajihusishi, hafuatilii. Na yule mshauri wa DMDP wake huyu ni mgeni, yule kwa mahakamani. Mweka hazina wake kuna Samuel Kafuku, Mmemkimbiza, mmempeleka Kigoma kule, mrudishe naye ingie huko. Kuna mkurugenzi yuko Muheza kule, chunguze na yeye, yule achunguzwe. Amehamia hapa, amehamia huko, chunguza na yeye. Hili kundi hili limeivuruga Temeke.
Kweli
Huwezi kusema hiki kituo cha mikoani hiki, mikoa hiyo mabasi yatapita hadi kuja hapa. Kwa nini msijenge kituo cha daladala ili mabasi yanatoka huko yapite hapa, yanatoka huko yapite hapa, yashushe na watu waje hapa daladala. Halafu gharama za hapo umezisikia kutoka milioni 838 mpaka bilioni 10.
nimesikia
Walipoanza kurupushana wamepunguza mpaka bilioni 5. Hata bilioni 5.4 ni nyingi.
sana.
Hatuwezi kuwa na halmashauri ya namna hii. Kama tutashughulika hiyo. Amesema tarehe 20 ndio siku unapeleka mahakamani, mimi nitakuwa nasikia hapa kwenye vyombo vya habari kwamba tayari wamefikishwa mahakamani.
Ndio waziri, tumelipokea waziri mkuu, tutalitekeleza.
Hakuna kazi sisi, wewe kakeshe usiku. Si unafanya kazi mpaka saa 9 usiku. Wewe kafanya kazi saa 9 usiku, andaa pepa nini, muone DPP nani sio. Peleka mahakamani tarehe 20. Hatuwezi kuwa na watumishi wa umma wenye sura hii ya kuvuruga maendeleo ya watu. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani, ana mipango mizuri ya kufanya katika kipindi cha miaka 5. Kwa utaratibu huu hatutaona mradi hata mmoja, na hatutaweza kuruhusu kuanza na hao watu alafu sio kutekeleza malengo yaliyopangwa ambayo Mheshimiwa Rais ameagiza. Kwa nimemsikia kwamba hapa ndipo palivyo. Hata mimi naanza na hili kwanza. Ujenzi wa hapa, hao wanaopiga lipo wasimame kwanza mpaka Mheshimiwa Waziri aje ajiridhishe hapa nini kinaendelea, chanzo ni nini, malengo ni yapi, mkakati ni upi. Tunahitaji kituo cha daladala huku. Pale Temeke, pale Mbagala juu kuna mtu alijenga kituo cha mabasi, amekuja mwingine amejenga choo, mmehamisha huku mmepeleka huku, na zile fedha za choo haziendi halmashauri, zinaenda kwa mtu. Ikitoka hapa naenda hapo hapo, shughuli itakuwa pale pale. Hatuwezi kuwa na watu wa namna hii, hatuwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo kamanda, fanya kazi yako.
Nashukuru waziri mkuu, tumelipokea.
Mheshimiwa Waziri, kama ambavyo tumekubaliana hapa, hawa wanataka kutuvuruga. Ulishakuja hapa nilikuona ulikuwa mkali kweli kweli, lakini sasa hawa kumbe wana vitu vingine walivificha. Ndio hivi. Kwa hiyo hatua zetu ni hizo. Mstahiki Meya, halmashauri hii wapelekee salamu Mheshimiwa Diwani. Lazima tuwe makini na watu aina hii. Itatuletea shida. Mchumi nilikuwa namuona mchumi hapa. Kumbe amekuja juzi. Yaani watu wa chumi wote wameondolewa, wakurugenzi wameondolewa, nani si mweka hazina ameondolewa, kila mmoja ameondolewa, mbaki tu watu wa wiki 2, siku 3, siku 4, siku 5. Ni kweli kwamba ilikuwa hatua, lakini hatua ile lazima tuende mbali zaidi. Alafu mwanasheria yule hajui kitu hapa. Mstahiki Meya hajui, na amesema unajua hujui, kesi zile pale, lakini mpaka hapo yeye hajui. Tuweze kukubaliana kitu kama hiyo. Wananchi, serikali yenu iko macho kweli kweli. Hakutaharibika neno. Hakuna sarafu itatoweka. Hakuna sarafu itakayotoweka, tunailinda. Tuko mawaziri kwa ajili hiyo, na tuna maelekezo thabiti ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na watumishi wa umma. Tuko hapa kuwahudumia hao. Kila mmoja atekeleze majukumu yake mahali pake. Hii mambo ya kupiga lipu jana, leo wameanza saa 6, si kwa sababu walijua mimi nakuja. Endelee hivyo hivyo mpaka Mheshimiwa Waziri atakapokuja kujiridhisha na maamuzi atafanya yeye. Atakuja hapa atatathmini eneo hili, ili mradi baba askofu ameridhia. Mheshimiwa Waziri atakuja kuwasaidia kufikiri zaidi hapa nini kifanyike. Kituo cha mabasi ataangalia kama shule, si nini nini, si majengo tunayo. Lakini pia Mheshimiwa Waziri ataamua kulingana na mahitaji na matakwa ya wananchi. Baada ya kuwa nimesema hayo, wananchi wa Buza, niendeleeni kwa amani kabisa, fanyeni kazi zenu, iko makini kama nilivyosema, na tutaendelea kuwashushia maendeleo. Leo nilipita mwaka 2015 kumebadilika kweli, tunaendelea hivyo hivyo kubadilisha eneo hili. Nawashukuru sana viongozi wa dini, Sheikh Alhaji, shukuru wewe na baba askofu, najua lugha yenu moja, kwa kutupatia hili eneo, acha tuliweke vizuri. Baada ya kusema hayo, ngoja tuende pale kituo cha mabasi tuone, ili tuambie wapi panafaa kujenga kituo cha mabasi. Tulishawaita halmashauri, tulikubaliana kule baada ya senti nini sekondari, Ya sekondari stendi yako.
Naitwa Temperature Tatino. Umetoka kumsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu akiwa ametoka kukagua miradi ya serikali hapa BUZA. Temperature Tatino, subscribe, share, like na comment kwenye YouTube channel yetu ya Mikono Salama Online TV kupata updates mpya kila iitwapo leo kuhusiana na manispaa ya Temeke mbalimbali. Temperature Tatino, share, like na comment. Asante.